Utamwambia Kidero nini? Eh. Naam. Naambiwa na mwelekezi wangu Jared Dontobo kwamba kwanza utafungwa kwa kutaka kujua. Kauli hiyo ya Jared. Naam, mpenzi mtazamaji, tuanze na taarifa kwambapo Harambee Stars ilitua nchini salama salmini kutoka Sierra Leone walikolazwa mabao 2-1 na wenyeji wao. Nahodha Victor Wanyama amesema kwamba bado matumaini yapo licha ya kichapo hicho, huku kocha Stanley Okumbi akisema wamerejea na mafunzo kutoka Sierra Leone. Mwanahabari Moses Wahisi aliraukia basi katika uwanja wa ndege ya kimataifa JKIA na anafungua jamvi la Zilizala Viwanjani siku hii ya leo tarehe 13 mwezi Juni.
Kikosi cha Harambee Stars kimerejea nchini baada ya kulazwa dhidi ya Sierra Leone kwenye mechi ya makundi kuwania nafasi ya kushiriki kwenye ubingwa wa soka barani Africa. Hata hivyo, baada ya kichapo hicho dhidi ya Sierra Leone, kikosi ambacho kimeorodheshwa nafasi 39 nyuma ya Kenya katika orodha ya FIFA, mkufunzi Stanley Okumbi ana imani kuwa Kenya itajikwamua.
We played good football, but some few chances that we created, they were open chances, of course there were four. Then opponents, they created, I think, only two, the penalty and the one that they scored. But I can say that in general, of course, we played quite good football. If we could have converted the four chances that we created, of course, we could have won the game, but still we have a chance to fight for the coming games.
I don't know, it's tough, but we need to be positive. So hopefully we can bounce back. So the next game for us is a do or die game, and hopefully we can get something from the game.
Kabla na baada ya mechi hiyo kugaragazwa, wadadisi wa soka nchini pamoja na mashabiki kadhaa walikuwa wakijadili ni kwa nini mkufunzi Okumbi aliamua kumwanzisha chipukizi Masud Juma wa Kariobangi Sharks, huku Stephen Waruru akiongoza ufungaji wa mabao kwenye ligi kuu akikosa nafasi ya kucheza katika mechi hiyo. Na alipoulizwa Okumbi,
Ingefaa nianzishe Waruru? Niulize pia wengine. Mi moja kuniuliza Waruru na Masud, mi I don't think if it's a moja nini, lazima pia uniulize uniambie reason eh? Lazima pia uniambie reason kwa nini unataka nianzishe Waruru. Does it mean that if you score more goals in the league you will score more in the national team?
Baada ya kichapo hicho, nahodha Victor Wanyama anatarajia mabadiliko kadhaa.
It is what it is now, we just need the fans to rally behind us, and we are still believing that we can do something.
We just need to be clinical, and I've been saying that to our strikers because we had one-on-one situations two times that we could have just converted.
Stars inatarajiwa kujizatiti ipasavyo kwenye mechi zijazo na ni wazi kuwa kibarua chao kitakuwa ni kigumu.
We are not only the team that lost, but so many teams lost. Like I watched Nigeria versus South Africa, they created chances. I think by the end of the day, we should accept the results as it came, considering the way we played. Because if we could have played badly, then you can say that we are out. But the way we played, for me, just to encourage players and know that we still have a chance.
Baada ya kufunga mabao 5 dhidi ya Ethiopia, Ghana inaongoza kundi F kwa alama 3, nayo Sierra Leone inashikilia nafasi ya pili. Kenya na Ethiopia zinafuata katika nafasi ya 3 na ya 4 mtawalia. Baada ya kusuasua katika mechi yao ya kwanza dhidi ya Sierra Leone, Kenya ingali ina kibarua kigumu na itakuwa